Kwa sababu huyu unaitaka kumposa naye pia ni dalali wa maneno. Dada, lakini pia dada, ngoja nikwambie kitu.
We mdomo wa chini umebabuka wote umeugua kama sio nani ile nani.
Ah, ngoja. Sasa wewe ngoja nikwambie, wewe ndio unataka ukampake mafuta ya Vaseline, ngozi ile inini.
So gongo ile kweli.
Gongo hiyo vipi?
Ile so gongo.
Unajua ngoja nikwambie kitu.
Maana mdomo huku umebauka nani kaungua sasa we.
Nyie mnajua wanawake ndio maana siku hizi hamuolewi.
Nitaendelea kungoja. Bibi wewe tuende kwenye chumba cha wali.
Ngoja kwanza nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Ndio ninaanza hivyo chumba cha mwali. Ndio ninaanza.
Hapana.
Unajua wanawake kwa nini siku hizi hamuolewi? Wanawake hamuolewi kwa sababu nyinyi mnakataa wale wenye mapungufu, wakati kumbukeni nyinyi ni sehemu ya wanaume. Sasa Mungu anapokuletea yule ambaye yuko na mapungufu hajakamilika, ndio wewe ukamtengeneze akawe sawia.
Shoga.
Sasa wewe dada nikwambie hivi, wewe yule baba usu wangu ukampata yeye amekamilika, hujui kama mimi nishamtengeneza?
Mwenzangu aka baba uso ana mvuto, shemeji aka, shemeji mrefu, shemeji aka, mashallah.
Ndio nimemtengeneza. Aka hiyo vipi? Si mimi ndo nimepambana.
Namsifia shemeji yangu.
Ndio nimepambana.
Aka mwenzangu yule umemkuta vile vile.
Aka wewe sijamkuta vile vile.
We yule Mungu kakuletea vile vile.
Wewe sijamkuta vile vile.
We ulimkuta baba uso ana kitambi?
Subutu. Baba usu nakwambia nimemkuta mimi, nakwambia wewe usingemkubali.
We baba usu handsome.
Usingemkubali. Eh? Nakwambia
Baba usu handsome.
mimi nakwambia yule wesa mimi ndo nimechangia.
Sawa, nisikatai umechangia.
Sasa nakwambiaje?
Lakini mwenzangu aka ndo mimi niende pale.
Baba usu mimi nilimkuta. Baba usu mimi nilimkuta vigulu matali unavijua?
Yaani ana kitambi kile sijui cha gongo, mdomo umepa huku, mdomo kababuka sasa.
Ngoja vigulu matali. Ngoja sasa nikwambie vigulu matali unavijua vigulu matali?
Mwenzangu ndo vilikuwa vya baba usu.
Ndio nimekuta mimi vigulu matali.
Mama alafu unajua anasikiliza kipindi.
Sasa jamani, wanawake wakubalini hao wanaume ambao wamebabuka midomo, kawatengenezeni.
Mie nilishtuka somo, nikasema hey, this is my husband to be.
Dada unashtuka vipi? Ndio mumeo huyo.
I want to be, niko tayari. Nikimwangalia mdomo mwenzangu sijui ndo gongo zile.
Ehe.
Kitambi kile kitabu sana naonekana halishe hana.
Sasa wewe ndio unaenda kumlisha, unampikia vizuri.
Mwenza. Mwenzangu we, hizi mbio nimezipiga sana. Mama acha tu niendelee kungoja. Na acheni hata msipokula pilau.
Dada kwa staili ya kuchagua dada.
Hata msipokula pilau mwenzangu.
Dada.
Hata kama ndo kukosa kwenye ndo pale.
Mchagua nazi.
Somo sijakuonyesha.
Mchagua nazi upata koroma vo.
Acha nisubiri somo. Acha hii kitu kwani lazima lakini kuona.
Dada utakuja kumpata mtu yapata huku.
Bora hata we mfupi.
Bora hiyo wivu wewe huyo.
Bora mfupi. Soko hali ile.
Sasa kitambi kinaondoka, mtu kurushasikia mtu kama mfupi karefuka.
We kitambi kile sio cha afya, kile kitambi cha maradhi.
Ndio wewe ukamtibie. Ha, nye masomo kazi tunayo.
Nyie mimi sitaki.
Kama wali wenyewe ndio nyie. Wanaume mnasikia lakini balaa hili. Kwa hiyo wanaume wenye vitambi kwamba hawaoi.
Mwenzangu kasema haka kama vipi nitaenda mke wa pili 45, kwani kuna shida gani?
Ha! Sasa wewe ndio ukamlishe masapta sapta 45 akapata kitambi.
45 kwangu yule pale Esa.
Umemkuta kitambi ana ukamlishe masapta sapta 45 akapata kitambi.
Kwani somo leo tunaendaje?
Hivi hivi.
Nyie wanaume bwana na nyie bwana muangalie.
Alafu na nyinyi mkiambiwa wao wanawake sijui mpo kama simba, mpo kama nini, mnasema oh mnamkosoa Mungu.
Mwenzangu.
Mbona nyinyi mnamkosoa Mwenyezi Mungu wanawake?
Mwenzangu wanaume pia muangalieni. Sio peka pale pa kwenda kutongoza mwenzangu.
Ha? Dada huyo ndio mume Mungu akuletea.
We mtu nikimwangalia nasema hivi sasa hii hapa ni nani?
Unatakiwa umtengeneze. Ngoja nikwambie kitu. Nini?
Ni nini? Anashindwa kuelewa kwamba ni utapia mlo ama ni nini.
Dada wewe unachagua sana dada. Ha? Dada.
Nikajifanyia tathmini.
Dada nakusikitikia.
Nikasema hey, Mungu wangu.
Huyu anachagua sana unajua ndio maana anapigwa matukio huyu.
Kwa hiyo hapa kwanza hapa nikasema hapa kwanza nitaanza kujenga afya.
Ehe.
Nikitoka kujenga afya huyu hata kama anakula vizuri. Nianze kulisha ninenepeshe. Nikasema
Sana tafuta lakini simtafutaji.
jamani mnipumzishe.
Ah, simtafutaji.
Na uhakika sasa na hiyo tafuta yake.
Si dalali umesema.
Na ukute wa mserereko.
Si umesema dalali.
Mama we mtoto we.
Alafu madalali wanapata pesa nyingi wewe. Kwa sababu dalali akimpeleka mpangaji kwenye nyumba, mimi nasema huyu dalali aliniambia anataka kukuoa, dalali wa Mbezi Goba Kimara.
Picha linaanza.
Amesema amekuelewa, anataka alete posa, maana mimi si nduguye.
Picha linaanza.
Dalali mwezi mmoja wa kodi achukua yeye, si ndio?
Aki ya nani?
Sasa wewe kama ndo kampangisha
Alafu tunasubiria nyingine tena mpaka ije miaka mingapi?
wapa watu kila siku wanatafuta nyumba wewe.
Ai.
Dada dalali wewe unajua utatoboa ghafla pu kapata mteja milioni 500.
Oh.
Utatoboa maisha.
Ya, Yusta naomba usinichoshe.
Naomba niongee kifupi.
Naomba Yusta usinichoshe kabisa.
I'm serious with it. I'm serious.
Biwati, behave.
Behave.
Kwa kweli I have to behave.
Nitaongea kwa dakika moja.
Karibu.
Kwa dakika hii.
Karibu.
Na hii nazungumza na wanawake wote jamani.
Ndio.
Jamani wanawake huku kuchagua chagua kwenu. Wanawake nyinyi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokuletea mume, Mungu ampi bango yule mwanaume. Wanawake wenye tabia kama dada hapa. Yaani leo mwali wangu naye hapa hapa ndani.
Jamani shako tabia yangu shoga.
Ndio ninaanza leo hapa hapa.
Wanawake jamani, mume aji na bango kwamba mimi ndio mume Mungu aliyeniambia nije kwako. Kwani kawapita na wakiwa ngapi mpaka kufuate wewe? Alafu sikiliza, umeambiwaje? Wewe ni nyama katika nyama zake. Kwa hiyo yule anakuja sehemu ya nyama ikiwa imefanya nini? Imenyofolewa.
Mm.
Anakuja sehemu ya mbavu ikiwa imefanya nini? Imetolewa, kwa sababu wewe umetoka katika ubavu wake wa kushoto. Sasa anapokuja na yale mapungufu unapomkataa dada, wewe mwanamke unataka mwanaume ambaye amekamilika.
Ndio.
Jamani, sisi hapa tunawafulia nguo waume zetu. Sisi kwa mfano mimi sipendi mwanaume mwenye kitambi, ndio maana mume wangu simlishilishi mavyakula yale ya kumpampa vitambi. Na naweka vizuri ratiba yake ya kwenda mazoezi. Sijui unanielewa vizuri. Na anapotoka naambia no, honey, vaa hivi. Ani mbona hapo kuna kidoti? Sasa unapomuona mwanaume smart barabarani, jua sisi wake zao tumefanya nini? Tumefanya kazi. Kwa hiyo na wewe mwanamke ambaye hujaolewa, ambaye uko una choose, choose, choose. Pale hatupo kwenye multiple choice. Sijui unanielewa vizuri. Ukileta mambo ya multiple choice kwenye kumchagua mume, dada, litakukuta jambo.
Litakukuta jambo.
Mwisho wa siku utajikuta utasema bora tu mwenzangu huyu huyu. Unakuja kumchukua mwanaume pua imefika mpaka kwenye mashavu.
Jamani. Ai.
Sijui unanielewa? Mdomo hauoni tena ile mibanduko banduko, mama unamchukua mwanaume ana magleda.
Eh, eh. Jamani.
Manjino mama, ugaga umejaa, nitamsafisha mwenzangu.
Ai, ai, ai.
Somo alishasema hapi, kumbe ulishakataa huko nyuma kitambo. Unataka mwanaume mwenye range. Range wewe unamiliki gari gani? Maana mwenye range kiwanja unacho. Viwanja mwenda pole kila siku anasema huko mnaonea viwanja.
Hatari.
Unataka mwanaume mwenye range, una kiwanja wewe? Wewe unataka mwanaume ambaye anamiliki pesa. Wewe unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi?
Akaunti kwanza unayo?
Una account bank? Hauna hata account Facebook, unataka mwanaume mwenye account ya bank. Excuse you.
Nashangaa.
Acheni babaifu. Huyu mwanaume ana kitambi. Kitambi si unampigisha tu, unamfanyisha squat. Si umfanyishe squat, eh.
Ai.
Kitambi hicho kinaondoka. Kama ni cha kwa Shakoma Rasmus, mpikie vizuri. Ile miguu inyooke.
Nyie. Jamani, jamani.
Oh kaka, sijui ngozi ngumu, nakwambia uso mzito kama uji wa bada. Uji wa bada, tia nazi ule laini. Mmekaa mnachagua chagua, mnachagua chagua, mnachagua chagua, mnamkosoa Mwenyezi Mungu. Nyinyi ndio maana hamuelewi dada.
Ah, akiana.
So nani wewe?
Ongea nao, wape vidonge vyao somo.
Naongea na nyinyi. Acheni kuchagua chagua. Mwisho wa siku hao mnaowataka. Tumetoka kuzungumza na Jimmy hapa. Jimmy alisema mnataka wanaume mapambo.
Mm.
Wanaume mapambo wakianza kuwategemea, oh, wanaume hawatugii hela. Mwanaume ni mlee mimi. Si ndio mmechagua, ndio mliowataka. Wewe unaenda kumchukua mwanaume anafanana na mamake mzazi, mwanaume mzuri kukuliko wewe mwanamke na utu.
Hapo chacha. Mistaki.
Mchukua mwanaume kidogo sura nzito nzito. Ha?
Mwanaume hapa na mama.
Mwanaume kafanana na mamake mzazi. Wewe ukikaa naye dada umenyata, mwanaume anaita.
Mzuri kuliko wewe.
Acheni habari zenu.
Mwanamume reception inaeleweka.
Mwanaume reception hajapaka poda, lakini wewe dada ukitembea naye watu wanajiuliza, shoga yangu yule kaka uliokuwa unatembea naye jana kumbe ndio mumeo.
Mwanya kama wote, dimples kama
Maana kaka anaita dada, unajua wewe naye mwanamke sura nzito. Mwanamke anakwambia sura kana anapuliza moto ya nini? Kikumbe mmeenda kufuata wanawake wanaume ambao mmeenda kuwachagua wanaume mapambo.
Somo twende mama. Ui. Oh my God.
Maana kuna mwanaume akikaa kwenye dressing table na wewe dada ukaa kwenye, mkitoka watu wote wanamwangalia mwanaume.
Ngoma draw.
Ngoma draw hiyo vipi? Watu wote wanamwangalia mwanaume. Wewe mwanamke tena anakuambia achana naye. Mimi naitwa Yusta Msowoya la super presenter. Somo mwenye mwili wake jicho la miraba miwili. Nakwambia langu jicho mimi nawatizama tu. Si unanielewa?